Na mtazamaji, tunaendelea na shajara ya Lilian Makozwe ambaye ameweza kuzungumza maneno. Nataka Lilian sasa tuende kwa utaratibu ili wananchi wakuelewe zaidi, kwa sababu umenieleza kwamba ukitoka nyumbani maisha magumu, shamba mliokuwa nayo, mama akawa anateswa, familia imeweza kuchukua shamba, ukafika Nairobi na umekuwa na watoto watatu street. Swali ambalo nataka kujiuliza kule nyumbani kwamba hapa street ulikuwa kwa wewe watumia uraibu, ulikuwa kwa labda pengine unatumia uraibu wote, unalewa, unatumia ni ama hawa watoto uliwapata kwa kutaka kwako, ama ilikuwa ni lazima uwape kwa sababu ya wale watu ambao wanakusaidia pale street? Hebu tueleze vizuri ndio tuweze kujua maisha ya street huwa yakoje.
Maisha ya street, mtu unakuwa tu umelala, haujielewi, yote ndio unapata watoto.
Kwa ni mtu ambaye anakuja kufanya, nitatumia lugha, anakuja kufanya mapenzi na wewe na lazima, ama ukiamka tu unaona kwamba
Yaani hao wanakuwa ukiamka tu unastukia, kwani niko wapi? Hiyo ndio ilikuwa
kwa walifanya bila hiari yako.
kabisa.
Kwa mtoto wa kwanza wapi, na unaweza kuripoti labda pengine kwa machokora ama kwa wale watu kwa street kwa pamoja, ama hata ukipiga ripoti ya kusaidia.
Sasa unawezi sababu unashangaza utaanzia wapi? Nakaa tu hapo. So ukifikiria kwenda nyumbani huna fare. Ukifikiria kurudi kazi yenye unafanya mashida huko, sasa wewe unaendelea tu kaa hapo.
Kwa hiyo wa kwanza hivyo, wa pili hivyo, wa tatu hivyo.
Hivyo hivyo
Na alikuwa kutumia uraibu wowote.
kabisa.
Na mpaka sasa hivi hujatumia uraibu wowote.
Sijatumia yeyote,
Na hukuwa na mahali pa kwenda kupiga ripoti.
sina mahali pa kuenda. Hata nilikuwa mdogo bado, sifikirii hata vitu za kuenda kuripoti. Hiyo ndio ilikuwa.
Ilikuwa shida. Na sasa mtoto wa kwanza pale pale street, umeamka tu yamefanyika yaliyofanyika na uweze kuripoti, lakini unamjua aliyefanya kile kitendo. Ulikuwa unajua baba, mfano unajua baba mtoto wa kwanza, wa pili na
Unamjua sasa? Unamjua, unamuona. Saa zingine huwezi jua ni sasa wewe unakaa tu huwezi jua. Hujielewi, inakuanga tu ni kama hujielewi.
kwa hiyo huna uhakika pia kwamba ni huyu ama sio,
Hauna uhakika.
na huwezi kuondoka.
Huwezi kuondoka, huna mahali pa kwenda. Unafikiria ukienda nyumbani watu wanawatesa. Pato sasa inabidi tu ukae tu hapo.
Na sasa kwa maisha ya pale street ambayo uliweza kupitia, alafu baadaye ukaja ukatoka ukaambiwa kuna mambo ya takataka. Huyu ambaye ulimpata kwa takataka ni mtu ambaye alikuoa mkaanza maisha mazuri, ama ni mtu ambaye alikusaidia pia ndio ukapata watoto wengine wawili, ama ni watu wawili tofauti?
Huyu mwenye alinisaidia ni ule tu mwenye alikuwa anaokota takataka. Akasema toka tu huku, ukienda uokote takataka utakuwa sawa. Kushinda ulale huku, hapo utajaza watoto, utakuwa na watoto wengi. Sasa hiyo ndio ilikuwa. Ndio nikatoka, nikaanza naokota tu hizi vitu, narudi nalala mahali, mtu akanionea huruma, akaniweka kwa nyumba yake. Hiyo nyumba silipii, lakini siku za mvua unapata maji imejaa kwa nyumba, kwa dirisha mpaka maji inapitia kwa dirisha. Lakini unajikaza tu, unapata watoto wanakohoa, lakini unaona sasa tu nijikaze tu, sina mahali vile nitafanya.
Kwa hiyo hawa watoto wako watatu ambao uko nao wa kwanza, kabla tuende na wanne na watano, hawajawahi kufika mlango wa hospitali wakati wameweza kuzaliwa? Yaani uliwazaa na ukapanda nao wewe mwenyewe hivyo hivyo
Hivyo hivyo tu. Unakaa kaa tu nao hivyo.
hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Matibabu ulikuwa wakiwa na magonjwa wanatibiwa vipi?
Lakini Mungu,
Wakiwa nguo unapata wapi? Chakula unapata wapi?
hizi manguo nikienda kwa takataka naenda napata huko manguo, napata mtu ametupa nguo, nachukua navalisha katoto kangu. Chakula saa zenye sijapata hizi vitu zenye naokota, zile tu chakula zenye watu wamepakisha kwa hizo makaratasi za takataka. Nashukuru tu hizo zenye wamepakisha, naenda nalisha watoto hizo.
Unakwenda kuwalisha watoto
Hiyo ndio nafanya.
na uogopi kwamba ni chakula ambacho kinaweza wadhuru watoto?
Mimi nawalisha tu hivyo, nasema ni Mungu tu ndiye ataongoza, juu mimi siwezi waacha na siwezi watupa. Hiyo ndio nafanya.
Na wakiwa na ugonjwa ulikuwa unawapeleka wapi?
Hao wakikonjeka ni hivyo tu, unakonjeka tu na mnapona. Ni Mungu tu ndiye anasaidia.
Sasa kama ulipata mafunzo hayo ya kwamba pale street chakula ni kile ambacho unaokota ambacho kimechupa kutoka nyumba zingine, hujui kimekaa siku ngapi, nguo ni zile ambazo unaokota kutoka kwenye takataka, matibabu hamna, ni maombi tu na kuwa na imani. Ikawaje tena ukaja ukapata watoto wengine wawili?
Hao watoto wengine wawili, unakutana na mtu unafikiria anakuambia nataka akusaidie, kumbe ni shida tu pato unaongezea. Hiyo ndio ilifanya.
Kwa wawili uliwapata kwa biashara sasa hii ya takataka
Kwa hii biashara ya takataka.
na watu tofauti, ama
Watu tofauti.
ilikuwaje kwa wengine wawili tofauti ya maana yake hao ulisema alikuwa kwa street, kwa hiyo ni kama ambaye ulilazimishwa kwa ufupi. Ni kama tasema ni mfumo fulani wa ubakaji ambao ulifanyika pale ndani, kwa sababu hauna uhakika ni huyu ama si huyu. Je, hawa wengine wawili ni kitu ambacho walikuwa mmependana mwaishi pamoja ama ilikuwaje?
Hao wawili unafikiria mtu amekupenda, anataka kununulia kaunga. Sasa ukienda umeshapata mimba, kumbe ni shida unaongezea. Umekaa kitoko mtoto achamaliza mwaka, miezi 6, mimba ingine ndio hiyo. Hiyo ndio ilikuwa wengine wawili.
Kwa huyo mtu huyo mmoja.
Mwingine. Sasa watoto wanafuatana.
So mmoja ukaachana naye ukapata mwingine. Na bado ujifunzi tu Lilian. Wa kwanza amekuja amekwambia anakupenda, sawa, huyu amekuja amekwambia anakupenda, amekununia kaunga, kuna kanyama, kuna kanini, ukapata mtoto wanne.
Ninajifunza.
Ukaachana naye ukajua ni muongo. Akaja watano. Mbona usingesema sasa hapa nilipofika Lilian,
Sasa ndio nimesema imetosha, sababu mahangaiko yenye nimepata. Nikaona tu ni uongo. Wanaume wanatanganya watu na hawasaidii. Sasa nimejifunza, nimesema hiyo sitaweza tena.
utaweza tena? Naam, watoto watano ambao Mungu amekujalia washaona mlango wa shule
Wakienda shule wanafukuzwa. Unajua wanataka school fees iko na mimi sina. Sasa mimi nawapeleka, wanaenda tu wanakaa huko. Sasa wenye wanafukuzwa naambia kuja wakae kwa nyumba. Hivyo hivyo tu ndio kunakuwa.
kuweza kuendelea. Kwa hiyo watoto watano sasa hivi unaishi nao, watoto watano unaishi nao wapi? Unaishi nao vipi? Kwa sababu tunajua sasa hivi wewe unafanya kazi ya kuokota takataka, si ndio? Je, chakula cha wale watoto watano kinatoka wapi? Unanunua ukimaliza kazi zako ama ni kile ambacho unaokota ndio unakwenda kulisha watoto wako? Na mwaishi wapi? Na mwaishi vipi?
Sasa hizi vitu zenye tunauza hazina pesa mingi, hazina pesa. Inabidi sasa yenye hujapata, unaweza enda upate watu wamekumalizia. Sasa utafute tu kwa hizo makaratasi zenye watu wametupa kwa message. Hizo chakula zenye zimepaki waende walishe watoto. Sasa zile watoto wanakuona wanafurahia. Hata unaona tu wanasema leta vitu niangalie chakula. Hivyo tu ndio inakuwa.
Kwa washazoea wao.
Wameshazoea kula hizo vitu. Alafu pata kuna changamoto kwa hiyo takataka. Vile uko hivi unaokota hizo vitu, unaweza kutana huko na ma always, kutana na makondo mko ndani. Aka katoto vile kameshuka chini, wewe unang'ang'ana ukifunga mzigo, unapata kako na kondo kwa mdomo. Saa ni vitu mingi zenye mimi nakutananga na hapo kwa takataka. Saa zingine umefungua box unafikiria hii box labda chakula siko ndani. Unapata ni katoto kamezaliwa, kamerushwa hapo lakini kameaga. Sasa vitu kama hizo ndio zenye mimi nakutana na hapo kwa takataka.
Na wakati maanake nimeona ile video yako ukiwa unaangalia wakati unaokota kile unatafuta katika zile taka. Nimeona kwamba kuna uchafu ambao unauokota, alafu bahati nzuri ambao si nzuri hivyo, unaona kwamba kuna kipande kama cha mkate ama, lakini pale pale unatoka kwenye uchafu unakwenda kuchukua kwenye mkate na pale pale unakwenda kwenye mtoto.
Hivyo ndio nafanya hata saa hizo saa zenye nimeshika hizo ma always mkono saa zingine umeingiza mkono unastukia kumbe uko na mafi kwa mkono. Mtoto ako na njaa, lazima tu umpatie tu na hivyo juu hauna vile utafanya. Hiyo tu maisha ndio yenye napitishia watoto wangu. Hivyo tu lakini naomba tu Mungu.
Sasa kwa hali ambayo unapitia, maana sasa hivi una watoto watano, wa kwanza na miaka mingapi na yule wa mwisho na miaka mingapi?
Mtoto wa kwanza ako na 14 years.
Na huyu mwisho ako na miaka 2.
Na wa mwisho yule ambaye unambeba mgongoni ukienda kutafuta takataka.
Ako na miaka 2.
Na ni hatari ile sana, maanake unatembea naye sehemu za mbali sana.
Huyu mtoto nimeanza kutembea naye akiwa mdogo kuanzia miezi 3. Yaani natembeanga tu nako kakiwa, si hata saa hii tu. Wengine naachanga tu kama nimefungia kwa nyumba hiyo. Hiyo ndio nafanya.
Na sasa kwa hali ilivyo ni kwamba baba za watoto huna uhakika kwamba huyu Rashidi ndio baba yake, huyu baba yake, maanake hujui kusema la kweli kwa wale watatu. Labda hao wawili ndio unaweza, hao wawili una uhakika nao.
Sina uhakika. Niko na uhakika lakini huwezi jua watu penye wako. Sasa huwezi wafuatilia, huwezi wajua. Ni hivyo.
Naam, sasa kwa mtu ambaye anakutizama, kwa sababu naamini kwamba mamako bado yuko hai,
Mamangu ako hai.
na ulisema unakuja kutafuta usaidizi na wewe ndio wahitaji usaidizi zaidi.
Hata mtoto mwenye nilimwachia nyumbani anashangaa mbona mtoto wangu hanitumii kitu. Sasa haelewi maisha yenye mimi napitia. Hiyo tu ndio yenye mimi napitia.
So hapo una wanne, mmoja kwa.
Mmoja ako nyumbani, niliachia mama yangu. Na sasa kama huyo alikataa akaenda tu nyumbani hataki huko. Na sasa kama mtu ananitazama, mwambie tu maisha yenye tunapitia ni hiyo tu ndio yenye mimi napitia.
Aha. Mara ya mwisho kumuona mtoto wako aliye nyumbani ilikuwa lini?
Mimi nilitoka nyumbani kitambo, juu hata nikienda huko ninaona sasa tumedharauliwa hapo, hatuonekani kama watu hapo. Hakuna haja ya kwenda nyumbani. Sasa mimi nakaa tu kuchu, ukienda nyumbani hata fare yenyewe
Kwa mtoto wako mara ya mwisho kumuona ilikuwa lini?
ilikuwa kitambo.
Miaka kama mingapi?
Yaani sikumbuki mwisho wa kwenda nyumbani. Nilitoka huko kitambo.
Na kama mtoto wako anakuangalia hivi sasa, ule wa kwanza ambaye mama aliondoka, labda pengine imepita miaka 10, maana kuna watoto karibu wanne wengine, na mama anakutizama na uwezi rudi, maanake hauna kitu cha kupeleka, mtoto anashangaa mama alikwenda wapi. Kwa ile kamera ambayo anaangalia, unaweza kumwambia mtoto wako kitu gani na mamako ambaye ukiangalia labda pengine mwelekezo wangu atakusaidia kamera uangalie pale, hii iliyo hapa kando, unamwambia mama nini na mtoto? Maanake umemwacha na wanatarajia utaleta usaidizi, kumbe maisha mwenyewe Lilian huku ni magumu. Unawambiaje mamako na mtoto wako?
Mimi naweza kuambia tu maisha yangu ni ngumu. Ningeweza kuwaona lakini maisha ni ngumu. Avumilie tu. Mungu tu mwenyewe ndio atatusaidia.
Na kwa wale ambao wanakutizama, maanake najua kwamba sababu kubwa, mtazamaji, kuna funzo, sababu kubwa ni kwamba baba anapoondoka, kina mama wengi husumbuka sana na zile mali ambazo wanaachiwa, kwa sababu na imani lau kama Lilian wangeachiwa shamba, mama yao akawa wanalima, wanafanya nini, wanauza mahindi, wangekuwa wanasoma, lakini kitendawili cha shamba ndio kimewafanya wamefika hapa ndani. Kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi, unakaa na watoto wako wanne Nairobi, sehemu gani ambayo unakaa mwanzo?
Mimi nakaa Marurui.
Aha.
Marurui iko upande wa Roysambu.
Kwa takataka unaokotea tu hapo Marurui peke yake,
Nasunguka, mimi naokota hata mbali. Naokota Marurui. Hizo site za Garden Estate. Nienda site za Kidhogoro, naokota tu takataka, nasunguka kabisa.
unatembea huko mbali ukiokota.
Nasunguka mbalimbali. Naingia Scheme Drive. Naokota kila mahali site za huko.
Naam, kwa wale ambao wanakutizama hivi sasa, ule usaidizi wa maana sana ungetaka kutoka kwa Mkenya ambaye anakuangalia, ungekuwa ni usaidizi wa aina gani?
Mimi ningepata tu mtu watoto wangu wasome. Chenye mimi naweza taka, hata kama ni biashara yoyote, naweza fanya tu.
Je, una biashara? Wajua biashara mtu kwamba una kitu ambacho unaamini kwamba mimi kama Lilian nikipewa kitu fulani hapa nitapata za kusaidia. Ni nini ambacho unaamini kwamba kama kuna Mkenya anatizama anaweza kunisaidia kwa hili, itanisaidia mimi na nitasaidia watoto wangu kupata elimu? Kwa sababu kumbuka kuna mtihani mmoja kwamba tangu uzae watoto wako mpaka wamefikisha miaka 14 hawajakutana na daktari, na maisha walikuwa wanapitia kwa ni maisha magumu, hata hujui afya zao zikoje. Wewe mwenyewe na pia umepitia changamoto za huko, kufanya mapenzi na watu ambao labda pengine wana take advantage, wanakulazimisha ukazaa watoto watatu. Kuna mengi ambayo atakana ufanyiwe wewe na ufanyiwe na watoto wako. Ni yapi ambayo ungependa Wakenya wasimame nawe katika siku ya leo?
Mimi siku ya leo ningependa tu kuambia Wakenya wenzangu, mimi ningetamani tu mtu yote tu mwenye anaweza kunifungulia biashara yoyote yenye naweza fanya kama kuuza. Naweza kubali niuze, At least nisimame na watoto wangu wasome, waweze kukula kama watoto wengine.
Na mtazamaji, nafikiri ni mada nzito sana, lakini hapa naona pia seneta mteule Gloria Orwoba anasema kwamba hiyo shida ya kina mama ambao wanapokuwa bwana zao wamefariki, alafu mashamba linachukuliwa na watu wengine, watoto wananyanyaswa, ni shida ambayo ipo maeneo mingi, hata Kisii kuna baadhi ya changamoto kama hizo. Lakini pia yeye seneta mteule Gloria amesema ataangalia namna gani ataweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine wewe na watoto wako. Kumbuka amekuwa mstari wa mbele na kuhakikisha watoto wanapata visodo hivi, lakini atahakikisha upande wake atakusaidia vipi. Na tukiondoka pia tutamkabidhi namba yako. Lakini pia mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu, mwelekezi wangu ataweka nambari ya simu katika kiwambo cha runinga yetu ya Citizen, ambayo nambari ya simu iko hapo tayari unaiona. Tafadhali kwa Mkenya ambaye anatizama hivi sasa, kile ambacho utakuwa unatuma kitakuwa kinakwenda moja kwa moja kwake Lilian Makozwe. Ndio jina lako ambalo lipo nadhani katika la kupokea pesa.
Ndio hilo.
Lilian Makozwe, kwa hiyo ndio jina ambalo utakuwa unapata. Ni shilingi, ni sumni, ni 50, ni ngapi, kwa uwezo wako kutoa ni moyo wala sio utajiri. Ili yeye mwenyewe mwanzo ninachosisitiza ni kwamba watoto wote wakapate uangalizi wa kimatibabu, kwa sababu hapo ndio pana changamoto. Kwa sababu unasema watoto ambao uliwapata watatu katika mazingira tata ya kulazimishwa na nini, kwa sababu lazima uishi katika ile street. Wawili kidogo ulikuwa una ufahamu japo ulidanganywa kama uliweza kuzungumza. Wewe mwenyewe Gloria, toaje kumradhi, wewe mwenyewe kama Lilian, umetoka nyumbani umekuja Nairobi, ukiwa pale street umeona wasichana wengine kama wewe wakiwa pale street wakipitia changamoto kama zile, na mpaka sasa hivi bado upo street kule kutafuta takataka kule ndani. Nini kimekufanya usibadilishe kutafuta mtindo mwingine wa kutafuta maisha, isipokuwa mahali ambapo kila ukiangalia kuna kidonda ambacho kinakutonesha kwa yale ambayo uliweza kupitia? Mbona usingetafuta useme nataka kufulia watu nguo, mbona umebakia pale pale?
Mimi nikiwa tu kwa hizi takataka, kuna mtu mwenye anakuambia kuja uende unifulie, nitakulipa. Ile masaa umeenda umemfulia, hakuna pesa za nyumba. Utangojea pesa wiki isha ingine. Sasa nikaona afadhali nipakie tu hapa kwa takataka. Chukuma watu kumbe wanakuchezea, si kukufulia, wanakujaribu akili. Nenda unafanya kazi, kumbe unafanya kazi ya bure. Hiyo ndio inafanya sasa niendelee tu kukaa kwa matakataka hivyo.
Na ushawahi kupata wale watu ambao wanakufanyisha kazi na baadaye ama wanakuahidi kazi, ukifika kumbe wanakutaka wewe mwenyewe? Kuna wengine ambao wanakufanyisha kazi lakini malipo. Ushawahi kupata visa kama hivyo wakati ndio unapambana street?
Sasa ukipata hivyo inabidi urudi tu penye umekuwa. Useme hiyo sasa sitaweza. Afadhali nirudi niokote tu hizo zenye naokota. Hiyo ndio inakuwa.
Hiyo inaweza kuwa. Na kwa watoto wale watano ulionao, wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Mimi niko na wasichana watatu, vijana wawili.
Naam. Naam, kwa mtu ambaye anatizama Lilian, kabla tukiendelea, wakati tunasubiri tupate baadhi ya maoni kupitia mtandao wa kijamii, unajifungua mwenyewe pale pale barabarani, unapata mtoto, hauendi hospitali, unamlea mtoto, unajiuguza mwenyewe, maisha yanasonga, unapata mwingine. Kwa hiyo haukuwahi mahali ukasema labda pengine nimejifungua mtoto mmoja, baada ya wiki nikipata shilingi 300 400 nikimbie mahali pengine hata kama ni kwenye zahanati niangaliwe. Haijawahi fanyika. Unajizalisha wewe mwenyewe.
Haijawahi fanyika. Sababu kwa street unapata kuna wamama huko. Si wewe ndio peke yako mama, kuna wamama pato wako huko. Sasa mnakaa huko tu mko wengi huko.
Kwa hiyo tuje kwa ile mtoto wako wa kwanza ambaye ulijifungua, ulipata usaidizi wa watu ambao walikuzalisha labda, manake hata hapa katika street kuna watu wamekupitisha umri, ama ilikuwa ni kitu ambacho manake ni mara ya kwanza, wewe ni umri mdogo, si kwamba ushajua kubeba mimba ukajifungua wakati mwingine ndio ya kwanza. Ilikuwaje?
Hapo kwa street unapata tu wamama wenye wamekuzidi umri, mnakaa tu na hao hapo. Hata wako tu tena na mashida zao hapo ndani. Sasa hao ndio wanakusaidia.
Walikusaidiaje? Tueleze ilikuwaje hiyo siku ambapo walikusaidiaje kwamba na kukupeleka hospitali ama ni kukusaidia tu kujifungua alafu unapambana na maisha?
Hao wanakusaidia kujifungua na unaendelea na maisha.
Kwa haukuwahi kwenda hata hospitali kwa watoto wako wote watano ambao uliweza kujifungua?
Sikuwahi enda.
Na hakuna hata mtoto mmoja ambaye aliwahi kwenda hospitali baada ya kujifungua?
Sasa huyu wa mwisho ameenda.
Kwa mwisho peke yake watano.
Na mtazamaji, nitakuwa napitia baadhi ya jumbe, lakini nafikiri ni kitu cha kuhuzunisha sana, kitu cha kusikitisha. Wakati mwingine tunapokuwa tunawaona hapa studioni inakuwa changamoto. Wapo watu ambao hata ambao nawafahamu moja kwa moja, ambao wengi ni wafanyabiashara, wameomba namba ya Lilian waone kama wataweza kumsaidia kwa njia moja ama nyingine, na pia vile vile nitawakabidhi namba. Wanasema niwatumie namba moja kwa moja. Kuna wengine ambao wataweza kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Hapa kuna mmoja anasema, Rashid, tunapoona ndugu zetu kwa barabara tusihukumu tukasema kwamba they are chokoraz. Angalia msichana kama huyo ambaye hajakunywa pombe, hajavuta gamu, lakini maisha yamemfanya akapata watoto watano na wakati anapigania changamoto. Kuna mmoja hapa anasema, Rashid, tuwekeni namba tuweze kumsaidia na iwe funzo kwamba sio kila aliye katika street ni mkora ama ni muhuni, wengine wamepitia changamoto zaidi. Anasema Rashid, video ya kumuona mama akiwa anaokota chakula na bado ana mtoto mgongoni kwenye takataka, kwa kweli imenihuzunisha sana. Mungu ampe nguvu ya kuweza kupambana na watoto wake. Jumbe ni nyingi. Mmoja anasema kwa wale ambao wanaangalia kutoka maeneo tofauti tofauti, pia waweze kumsaidia. Ndugu yangu pia vile vile Bwana Opicho anasema very touching indeed, kwa huyo mama ambaye anaendelea hapo studioni. Mmoja anasema Rashid, kwa kweli imenisikitisha sana, na ni ukweli kwamba wale wanaokuwa street wanazaa watoto wanataka hawataki, manake ili apate survival pale lazima akubali kufanya mapenzi na wale. Mimi nilikuwa street kid, hiyo ndiyo hali, japo kwamba Lilian hawezi kuiweka kisawa sawa. Lilian, ni ukweli kwamba ili ukae pale lazima ukubali kufanya mapenzi na wale ambao unakutana nao pale.
Kabisa, lazima ukubali. Usipokubali watakufukuza hapo. Ni lazima tukubali.
Kwa hiyo ilikuwa kwa kukubali kufanya nao mapenzi ndio njia ya kwamba upate mahali pa kukaa, lakini usichojua ni kwamba wakati unafanya nao mapenzi wao nao wanakupa ujauzito, na hukuwahi kujali kwamba wanastahili kuweza kutumia kinga hata kama wanakulazimisha kufanya nao mapenzi.
Yani kabisa.
Ilikuwa kwa una nguvu za
Hauna nguvu hiyo masaa, sababu unafikiria mengi. Sasa wewe uko tu hapo, haujielewi hapo penye uko.
Mtazamaji, bila shaka tutakuwa tunakuja kuendelea na mazungumzo, lakini kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha sana na kuweza kusikitisha kwa kile ambacho dada yetu ameweza kupitia. Na kitu ambacho kinatugusa ni kwamba walikuwa na familia ya kujiweza. Mzee alikuwa kwa anajiweza na maisha yake, anasaidia jamii, lakini baada ya kifo cha mzee ndio ikawa ndio mwanzo wa shida kwa familia yake Lilian, yeye na mama yake. Mama yake ako nyumbani analea mtoto wake wa kwanza, mama yake afya yake sio nzuri, mtoto pia vile vile naye anahitaji kulelewa na mama, wanamtegemea yeye, na alipo yeye mwenyewe anahitaji tegemezi. Wale wanasubiri na huku naye hakuna cha kuwapelekea. Mtoto wake hajamuona kwa miaka mingi tu sana, labda kama amemuona leo kupitia runinga ya Citizen. Wengine wako nyumbani wanasubiri mama atoke hapa akaanze kuokota takataka tena, ndio jioni awapelekee mkate ama unga wa kale. Hali ngumu, shajara nzito, tarudi nayo baada ya muda usiokuwa mrefu.